Hii ni Fumo 255. Karibu katika dondoo za michezo na burudani. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, na kubwa ni dakika 90 zimetamatika katika dimba la Benjamin Mkapa. Tumeshuhudia Simba Sports Club wakiondoka na ushindi mwembamba kabisa wa goli 1-0 dhidi ya Coastal Union, wagosi wa kaya hawa, na semaji la Kafu Ahmed Ally kupitia Instagram yake binafsi ameandika kuwa tushachukua sana tu dash dash, msimu huu tunaitengeneza timu yetu ili iwe imara na tupate mafanikio ya muda mrefu. Picha alioposti katika ujumbe huo, ameposti picha akiwa amelishika kombe la Ngao ya Jamii, na hii ni mwaka jana, kwa sababu hata katika uwanja alioshika kombe hili ni dimba la Mkwakwani. Bila shaka ni mwaka jana ambapo waliweza kuwachachafya Young Africans kwa penati na kuibua maneno mengi kuhusiana na Ali Salum, golikipa wa Simba Sports Club katika mchezo huo, ambayo kwa namna moja ama nyingine alionekana shujaa kwa kuokoa michomo kadhaa ya penati, huku akidai kwamba golikipa huyo ama mlinda mlango huyo alikuwa akitokea wakati penati hizo zikipigwa. Hivyo Ahmed Ally ameposti picha hii akiwaambia watani zake Young Africans kwamba wameshachukua sana tu msimu huu kinachotengenezwa ni timu ili iwe imara na iwe yenye mafanikio makubwa zaidi kwa siku za baadaye. Young Africans dhidi ya Azam FC ni mchezo unaofuata majira saa 1 muda si mrefu kutoka sasa, ambapo ni mchezo sasa wa fainali, ambapo tayari tushashuhudia mshindi wa tatu amepatikana kwa maana ya Simba Sports Club kuondoka na idadi hiyo ya goli 1-0 mbele ya wagosi wa kaya Coastal Union. Hakika mchezo ulikuwa mzuri, lakini kwa uchambuzi wa haraka haraka ni kwamba Simba hii inaonekana bado inahitaji muda. Wazuri zaidi nyuma, kwa maana kuanzia golikipa Kamara na mabeki pale kadhaa, lakini kutoka katikati pale kwa viungo kwenda katika umaliziaji kume shughuli kubwa inahitajika ifanyike pale. Bila shaka Fadlu Davids ameliona hilo na atalifanyia kazi. Kuanzia safu ya kiungo kwenda ushambuliaji kunahitajika kazi kweli kweli. Mchezo dakika 90 goli 1-0 si matokeo mazuri sana kwa Simba hii ambayo ilicheza vizuri zaidi ilipocheza na Young Africans na kukubali kichapo cha goli 1-0, lakini leo hii unaenda kucheza na timu ya kutoka mid table ama katikati, timu za katikati ya table, alafu unapata ushindi wa goli 1-0 timu ambayo imetoka kufungwa goli 5-2 na Azam FC. Leo hii wewe unaenda kutoka naye goli 1-0. Hakika hii inaonyesha ni kwa kiasi gani Simba Sports Club bado inahitaji kufanya kazi sehemu yake ya kuanzia kiungo kwenda ushambuliaji. Hii ni Fumo 255. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, Instagram Fumo 255, tufollow huko Twitter Fumo 255, Facebook kote tunapatikana huko kama Fumo 255.